Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.
Ndugu walimu, ninyi ni watu muhimu sana katika jamii. Ninyi mko katikati ya maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu mwalimu ndiye anayekuza jamii, anayekuza mtoto mpaka anakuwa mtu mzima, mpaka baadhi yetu sote tunakuwa viongozi. Msingi wa kufika kwetu hapa, pamoja na michango ya watu wengine, lakini msingi mkubwa ni mwalimu. Kwa hiyo haiwezekani tukasahau mwalimu. Mjivunie sana kazi hii mnayoifanya. Nakumbuka wakati ninasoma Kibaha Sekondari enzi hizo, tulikuwa na mwalimu wetu mkuu, sasa nadhani marehemu, nisimtaje, lakini alikuwa anatuambia mara kwa mara na bado nakumbuka tukiwa sekondari, alikuwa na accent ya Kichaga. Kwa hiyo akawa anatuambia, wanangu, lazima mwe makini ati mnapomaliza form 4 mchague kazi tatu. Mkichagua moja wapo hizi kazi tatu mtaenda mbinguni moja kwa moja. Kazi ya kwanza ni ualimu. Hoja yake ikawa ni kwamba hivi mwalimu unawezaje kwenda motoni? Yaani jinsi ulivyohangaika, mwalimu tunayemjua, umefundisha vitoto tangu viko chekechea mpaka umemfanya mtu awe mtu. Baada ya Mwenyezi Mungu kumuumba mtu, wewe na wewe umeshiriki kwenye uumbaji, umefinyanga finyanga mpaka huyu mtu anajitambua, anakuwa mtaaluma wa taaluma yoyote ile. Basi mara nyingi utasamehewa tu makosa yako. Kwa hiyo wenzetu mna bahati. Taaluma ya pili aliyokuwa na advocate ilikuwa ni ya kufanya kazi zinazoendana na kuhudumia wagonjwa, daktari, nesi, nani hospitali kule. Kanasema mwalimu, mhudumu wa afya za watu, na ya tatu basi kuchunga roho za watu, kwa maana ya kuwa shehe au padre au mchungaji, kazi za namna hiyo za kiroho. Akawa anasema hizo aina tatu za watu hawa wanakwenda moja kwa moja mbinguni. Ukishafika kule tu Mungu, mwalimu huyo aende. Sasa sisi wengine shauri yetu. Kwa hiyo mmebarikiwa kwa kweli, mnafanya kazi tukufu sana. Hongereni sana, hongereni sana. Ni kweli kwamba hata mimi nilipenda sana niwe mwalimu. Ilikuwa tukisoma mpaka jioni ile, baadaye tunaenda michezo. Sasa tunapoenda prepo, kama kuna kitu mle darasani mwalimu hakueleweka wa somo lolote lile, mara nyingi mimi nilikuwa naenda kushika chaki pale mbele, tunaanza kudiscuss kwa pamoja na nini, lakini mimi ndo nakuwa mwalimu msaidizi pale. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana mwalimu, na ilikuwa inanisaidia kwamba muda wa kurevise unakuwa haupo, kwa sababu katika kufundishana pale na mimi ndo mfundishaji mwenyewe, kama nakosea nakosolewa, nikitoka pale ni kulala tu, kwa sababu inakuwa tayari umesha revise. Nia yangu ni kuwapongezeni sana. Tunajua mazingira ya kazi mnayoyafanyia baadhi yake ni magumu, lakini msife moyo, tuko pamoja. Wakati mwingine pale bungeni hutokea hoja nzito zinazohusu walimu na kazi yao. Niwahakikishie kila mbunge ni mpambe wenu. Hoja za walimu huwa zinapata nguvu kubwa sana, kubwa sana. Mna uwakilishi wa uhakika kabisa kutokana na wabunge wenu. Kwa hiyo Katika mambo yanayohusu utungwaji wa sheria au mabadiliko yoyote yanayohusiana na shughuli za walimu au bajeti, kwa maana ya kuangalia maslahi mbalimbali ya walimu ambazo zinapita pale bungeni, niwahakikishieni walimu kwamba sisi tutasimama pamoja na walimu wa Tanzania. Na nyinyi kwa upande wenu basi timizeni wajibu wenu. Tujitahidi sana kufanya kazi yetu kwa kadiri ya miongozo iliyopo, maana wanasema hakuna haki bila wajibu, kwamba sisi tu walemavu isije ikawa ni sababu, isije ikawa ndio kilichotangulia mbele. Maana tunafundishwa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tumshukuru sana Mungu kwa tulicho nacho badala ya kumlaumu Mungu kwa tusicho nacho. Maana ukiangalia ambacho huna, basi sijui kama kuna ambaye ni mkamilifu. Na mtihani mkubwa wa walemavu kwa bahati mbaya ni kwamba kuna ulemavu unaoonekana na ulemavu usioonekana. Sasa mara nyingi tukisema walemavu tunazungumzia ulemavu unaoonekana. Kwa hiyo nyinyi mnajiona pale, mimi mwalimu mlemavu au mimi mlemavu. Wako Wanyamwezi wengi wana mapungufu walemavu kweli kweli. Kwa mfano, wakati sisi tukiongezeka idadi wagogo kwa wingi, walemavu wanaume nasikia huko Tabora, yani shida tupu, ndoa zinavunjika, matatizo. Jamani, kuna waliotoka Tabora huko ndani wana shida ila kusema tu hawawezi, wanavumilia hivyo hivyo. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kweli kwa tulicho nacho, na ni upendo mkubwa sana kwetu. Najua mashuleni changamoto ni nyingi. Unajua wanafunzi ni watundu sana, na mimi nilipita huko. Wakati kingine mwalimu ukitoka basi vinatoka vitoto na vinaanza kuigiliza mtu unavyotembea, unavyofanya nini, lakini nyinyi mmewazoea watoto wenu. Wala mkasiriki, mnachukulia rahisi tu. Kwa sababu shuleni kuko hivyo. Mwalimu ndio mtu mnayemuona, ndio mtu mnayemtania. Kila mwalimu anapewa jina tofauti na jina lake halisi. Jamani, mambo haya yako huko. Hivyo ni vitu ukiona hayo yanakosekana basi hiyo shule imelala sana hii. Ni vitu vya kawaida sana mashuleni. Pale bungeni tuna kundi la wabunge wanawakilisha walemavu Tanzania. Bahati mbaya nzuri ni kwamba wanatoka kwenye kundi la vile viti vya Chama cha Mapinduzi vya kundi la wanawake. Hatujaweza kuwa na mfumo mpaka sasa wa kupata wawakilishi wa walemavu moja kwa moja kwa kuchaguliwa na wananchi. Kwa hiyo huko mbele, kwa sababu nchi inabadilika na mambo yanabadilika hapa na pale, ni vizuri muwe mnafikiri namna gani siku moja tunaweza tukawa na wawakilishi ambao wamechaguliwa na walemavu wenyewe kwa upana wake wa kura ya moja kwa moja, sio hii ya kupitia sijui vyama sijui kitu gani. Ni namna gani tunaweza tukawapata wawakilishi wetu kwa kuwapigia kura, yani wakaomba kura kama watu wengine, wakapigiwa kura kama watu wengine, na sio walemavu peke yake. Tuningependa hata wawakilishi wetu wanawake wasiwe ili neno viti maalum lije liondoke. Kwa nini liwe viti maalum? Tunapoenda katika nchi za wenzetu, wabunge wa Tanzania, anapojitambulisha mbunge wa Tanzania kama mimi naitwa fulani fulani, ni mbunge wa viti maalum, swali la kwanza la viti maalum ndo viti kule bungeni kuna viti Vingine maalum, vingine sio maalum, au wanafikiri ni kiti ndio maalum. Kwa hiyo tunapata tabu kujieleza viti maalum ndio nini. Kwa hiyo ni vizuri wanawake wanaoingia bungeni wakachaguliwa na wananchi moja kwa moja, yaani makundi maalum yote yakawa ni yanatokana na kuchaguliwa moja kwa moja na wananchi wenyewe. Sasa kwa namna gani? Hapo ndio mtihani. Bahati nzuri walimu nyinyi mna akili sana, ndio maana ni walimu. Kwa hiyo mwe mnatusaidia kufikiri namna gani tunaweza kupata formula ambazo siku moja zitatufikisha katika demokrasia ya aina hiyo ya uwakilishi. Itakuwa ni jambo jema sana. Tujihadhari sana walimu na uviko 19. Hali yetu ni hiyo. Tunapita katika kipindi kigumu katika wevu hii ya tatu. Ni ukweli kwamba ugonjwa huu upo. Tuchukue tahadhari zote na tuchanje. Bahati nzuri huduma ya chanjo inapatikana kila mahali, na hata hapa Dodoma huduma hiyo ipo. Tunaweza kupitia mkutano huu, kabla hatujaondoka, tukafanya mpango, tukaenda wote mahali pa chanjo tukapata chanjo, na chanjo ile ni bure. Ni muhimu sana kwa ajili ya maisha yako. Sisi hapa sote tumevaa barakoa. Kama kuna wapenzi wa mpira hapa, juzi mliangalia mechi ya Manchester City na Tottenham. Uwanja mzima umejaa kama zamani, hakuna aliyevaa barakoa hata mmoja. Sasa hivi duniani tuliobakia tunavaa barakoa ni sisi. Kwa nini? Kwa sababu hatujachanja ya kutosha. Lakini tukifanya chanjo tunaondoa hizi barakoa. We don't need them. Kwa hiyo kumpoteza mwalimu mmoja ni hasara sana. Wilaya ya Kongwa peke yake tuna upungufu wa walimu wa shule za msingi na sekondari zaidi kidogo ya 1000. Zaidi kidogo ya 1000. Kwa hiyo kupotea kwa mwalimu hata mmoja kutokana na kufariki ni pengo kubwa sana kwetu. Lakini pia tunawapenda. Tusisikilize hizi ngonjera nyingi nyingi, na nyingi zinasababishwa na baadhi ya wabunge wenzetu. Ya wabunge tuachieni wenyewe. Tutajua jinsi ya kusaidiana. Unajua wabunge kuna na Wanyamwezi mle ndani. Sasa shida. Leo Wanyamwezi mtatoka jasho leo, mko Dodoma hapa. Nawashukuruni sana. Sasa kwenye risala yenu ambayo imesomwa na Katibu Mkuu, kwa kweli mmezungumzia miundombinu ya walimu hasa wenye ulemavu mahala pa kazi kuwa ni changamoto katika baadhi ya maeneo. Ni kweli kabisa. Sisi pale bungeni tumejitahidi sana kuwa marafiki wa wabunge na wageni walemavu wanaotembelea bunge. Tunajitahidi sana facilities zetu kuwa ni rafiki kwa matumizi ya Watanzania walemavu wanaotembelea pale. Sana tumejitahidi. Hatujafika mwisho, bado kuna maeneo mengine yanahitaji tuyafanyie kazi, lakini tumejitahidi sana. Kwa hiyo tutaendelea kuikumbusha serikali katika kila majengo mapya yanayojengwa, ya mashule, ya maofisi, ya nini, kuhakikisha kwamba ni rafiki kwa walemavu. Upungufu wa vifaa vya kufundisha na kujifunzia. Bunge lililopita, pamoja na kazi zingine za kupitisha bajeti ya nchi, bajeti ya serikali, tulipitisha kitu kinachoitwa tozo ya miamala. Hii tozo imepigiwa kelele hasa na walimu na wananchi kwa ujumla, lakini zaidi Wanyamwezi. Imepigiwa kelele kweli kweli. Lakini kwa kweli, ndugu zenu, wawakilishi wenu, hatujapitisha kitu kile kumkomoa mtu yoyote. Tumepitisha kwa nia njema kabisa. Labda katika nia yetu njema ile kuna maeneo hatukuangalia vizuri.
Basi tutajaribu kutazama vizuri huko tunakokwenda kama Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan alivyoelekeza. Lakini nia yake ni kwamba tupate fedha. Zile fedha zinaingia katika mfuko maalum, sio kodi kama wanavyopotosha watu wengine. Hii ni tozo ambayo inaingia katika mfuko maalum, na mfuko ule moja kwa moja fedha zake zinagawanywa katika halmashauri zetu mbalimbali Tanzania, na chaji ya kwanza zinakwenda kufanya kazi ya kuboresha elimu. Ziko shule hata ndani ya mkoa huu wa Dodoma, unakuta shule ina darasa la 7 lakini ina vyumba viwili tu vya madarasa. Hatuwezi kwenda na hali hiyo, lazima tubadilike, lazima tubadilike. Pale Kongwa peke yake ikifika Januari miezi 4 ijayo, kwa maoteo yetu ya matokeo ya darasa la 7 wanaokwenda form 1, tukumbuke hii sasa ndio ile wave ya Magufuli ya elimu bure inaingia form 1. Nyinyi walimu mnajua jinsi walivyo wengi hao watoto. Kwa vyumba vya form 1 peke yake tunavyovitarajia kuvihitaji, kuna upungufu wa vyumba 107. Hiyo ni Kongwa peke yake. Tanzania nzima ni vyumba vingi sana vya madarasa na vinahitajika kujengwa katika muda mfupi sana ujao. Kwa hiyo lazima tujenge vyumba hivi vya madarasa nchi nzima, tuwapokee watoto wote hawa. Lazima tutengeneze madawati ya kutosha, lazima tujenge nyumba za walimu, tuweke miundombinu tunayozungumza hii, tutengeneze viwanja vya michezo, tuhakikishe vijijini kwetu kuna maji kila kijiji Tanzania, tuhakikishe usambazaji wa umeme vijijini, vijiji vyote unakuwa ni wa uhakika. Tuhakikishe kwamba barabara za kwenda vijijini zinafikika hata kwa saloon car. Ndio lengo letu kwa miaka hii mitano. Tuna uhakika wa kupata karibu na trilioni 5. Pesa hii inaweza kufanya mabadiliko makubwa sana ya kimaendeleo katika nchi yetu. Tukidhani kwamba kuna mzungu wa kutusaidia sisi wa Tanzania, mzungu huyo hayupo anayetupenda kihivyo. Lakini pia hao wazungu ni kodi yao. Kwa hiyo tukasema acha sisi wabunge tuingie lawama. Tulijua kwamba kutakuwa na reaction, lakini tukasema lazima tu transform hali ya wananchi wetu, hasa kule vijijini. Tunataka mtoto wa kijijini ndani kwenye kitongoji, shule iliyoko kule ndani kule, darasa lake lifanane na huu ukumbi wa hapa Royal, liwe ni darasa zuri lililopigwa tiles, lenye umeme, lenye mbao mbili mbele na nyuma, lenye madirisha ya aluminium. Kama darasa lililoko kule chuo kikuu ndio liwe darasa lililoko kule kwenye shule za msingi vile vile. Hayo ndiyo malengo tuliona. Tunafikiaje huko? Ni ngumu sana, lazima tujikamue kidogo wa Tanzania. Ndio sababu ya tozo ya miamala. Lakini kama nilivyosema, tutaendelea kuangalia na kuona wapi pamezidi kidogo, wapi pakaeje na kadhalika. Lakini ni tozo muhimu mno. Tukiondoa ile hatuoni mbele sisi wabunge wenu. Na bahati nzuri wazo lile lilitoka kwa wabunge, halikutoka kwa serikali. Serikali mnawalaumu bure tu, ila serikali ilikubaliana nasi, kwa hiyo tukaiweka kwenye bajeti. Tukaweza na tozo nyingine ndogo kidogo kwenye mafuta, na sio mara ya kwanza kuwa na tozo. Kwa yeyote aliyetumia umeme, ukilipia umeme kwenye risiti unayopata umeme, utaona kwenye risiti unayolipia matumizi yako ya umeme, utaona kuna mahali pameandikwa REA, Rural Energy Agency, REA, wamekukata sehemu fulani, asilimia fulani kutokana na matumizi yako ya umeme. Kale ni katozo tulikaweka miaka 10 na kitu iliyopita, nilikuwa bungeni. Ile ndio imewezesha kupeleka umeme Tanzania nzima kila mahali vijijini.
Ile bila ile tungekuwa wapi leo? Kwa hiyo ni uchungu unapotuma hela alafu tena kanauma, lakini nikakwinini ambako ni muhimu sana kwa ajili ya kupona kwako malaria. Kwa hiyo mimi ningeomba kupitia walimu, kwa Tanzania wote, tulielewe jambo hili kwamba lazima watu wetu wa vijijini waondokane, tumtue mama ndoo kichwani, wawe na maji ya uhakika na salama, wafikike kwa barabara hata kama ni za changarawe, watoto wao wapate elimu katika mazingira mazuri kadri inavyowezekana na vifaa vyote vinavyohitajika. Tuhakikishe hakuna kijiji Tanzania ambacho hakina zahanati. Tuondokane na mambo haya ya huduma za msingi ambazo mwananchi anazihitaji katika maisha yake. Sasa tupambane na masuala ya uchumi. Baada ya hapo, mmenyamaza sana hapo, natumaini tumeelewana. Wasaidizi wa walimu wenye ulemavu ni muhimu sana. Hata pale bungeni, mimi wabunge wangu wote wenye ulemavu wana wasaidizi. Na tunawahudumia sisi, yani wale wasaidizi tunawawezesha ili kuhakikisha kwamba wanaweza kumsaidia mbunge mlemavu aweze kufanya kazi zake bila tatizo. Na naliona hili na uzito wake, ni jambo ambalo serikali ni vizuri ikaendelea kuliangalia, na sisi kama wabunge tunalibeba. Hivi vyombo vingi vinavyomhudumia mwalimu, eti sisi tulizani ndio mtahudumiwa vizuri zaidi. Kumbe wakati mwingine tuna create confusion. Tunashukuru kwa ushauri huo, tutaendelea kuishauri serikali iweze kutazama hasa hili jambo ambalo limeingia juzi juzi hili la hii bodi ya kitaaluma na TSC ambayo ilikuwepo, kuona namna gani ya kuweka mambo haya pamoja ili pia kuepusha kumkata mwalimu fedha yake asilimia fulani kwenye mshahara kwa ajili ya kuendeshea baadhi ya hizi taasisi. Mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, ile tozo niliyoeleza, moja ya madhumuni yake ni kwamba tutatenga sehemu fulani ya fedha za tozo kwenda katika kusaidia mikopo ya elimu ya juu. Tunataka watoto wetu wanaokwenda elimu ya juu tuwafanyie funding ya 100%. Tunalenga kwamba asibaki hata mmoja, labda kama hataki mwenyewe mkopo. Tunataka kuhakikisha hivyo, na hayo ni malengo very ambitious, lakini tunaamini kwa hii tozo yetu hii, kwa fedha ambayo tutapata, tuta bridge gap ya ile fedha ambayo tunaitenga kama bajeti ya bunge au bajeti ya serikali iliyopitishwa bungeni, ile asilimia ambayo wale wanakosa wale, ile yote tutapata fedha kutokana na tozo, tutabandika pale, watasoma wote. Ndio maana mnaweza mkaona kwa nini hili jambo la tozo tulijadili sana sana, tukaona twende njia hiyo. Lakini kama nilivyosema mwanzo, panapohitaji kupigwa pasi kidogo, kurekebishwa, tutafanya hivyo. Lakini ukiiondoa tozo, umetuacha gizani. Yale malengo yetu yote tunataka kufanya tutakwama. Ila unaweza kurekebisha kidogo. Kwa mfano, unaweza kumbakizia anayetuma akakatwa, lakini anayepokea apokee taslimu kwa mfano. Au tunaweza tukarekebisha viwango kidogo, kama vimezidi sana basi tukavirekebisha rekebisha hivi na kadhalika. Lakini kwa kweli kimsingi tozo ni watu wasipotoshe na nini, ni kitu muhimu sana kwa nchi yetu, kitu muhimu sana. Kwa kumalizia, walimu, nawaombeni sana mjishughulishe na shughuli za kiuchumi, mmoja mmoja au kwa pamoja. Ni muhimu sana.
Ni muhimu mno kuwekeza, kusave. Lazima kuwa na kacha ya kusave, na ukisave maana unawekeza. Sijui kusave ndo nini Kinyamwezi, na kuwekeza muhimu sana ndugu zangu. Baadhi ya walimu wako kwenye matatizo makubwa, si tunaishi nao, wanakopa sana, mikopo umiza, mpaka kadi za ATM wanaenda kukabidhi kwa wale vijana. Walimu msiingie huku, mna benki yenu. Na nimefurahi kwamba katika mada ambazo mtashughulika nazo katika mkutano huu, mojawapo itahusiana na benki ya walimu. Lakini pia mnazo sakosi zenu za walimu zipo. Pia ninyi mnaweza mkaanzisha vikoba vyenu au na wananchi ambao wako kule mnakoishi, na mwalimu ukiwa pale ndio kiongozi mwenyewe wa kikoba. Shughuli za kiuchumi tushughulike nazo, tushughulike nazo. Walimu ninyi ndio matajiri wetu. Jamani, tajiri wetu namba moja nchi hii Bakhresa. Kwani alianzaje mpaka amefika hapo alipofika? Alianza kuuza juisi. Anachukua ndoo ya maji, anaweka barafu, anaweka rangi na sukari kidogo. Anasubiri watoto wenu wale wale saa 4 wakitoka nje huko wanamkuta yeye na ndoo zake za maji baridi. Juisi, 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 yale magwala magwala yale wakina mama wanatupaga tupaga yale magwala magwala yale mashilingi shilingi yale wanatupaga tupaga tu hivi jikoni wapi, watoto wanabeba yale, akienda shule juisi, juisi, juisi. Baadaye anafungasha na vikaranga kidogo na karanga. Baadaye kuuza yeye peke yake, akapata na vijana wawili, watatu, wanne, watano, mwingine kona ile, mwingine kona ile, mwingine kona ile. Na jioni kwenye mpira saa 10 nyinyi mnaangalia mpira, yeye anaangalia ni nyinyi, juisi, juisi, karanga, juisi. Na mpaka leo Bakhresa ameacha kuuza juisi. Anaendelea. Lakini leo richest number 1 in Tanzania. Huyo tajiri mkubwa Tanzania anauza chapati. Azam haiuzi chapati. Anauza mandazi. Azam hauzi mandazi. Anauza mpaka tui la nazi. Walimu wangapi wako tayari kuuza mandazi hapa? Wengine wanaona aibu, mimi niuze mandazi mimi? Mimi niuze juisi mimi? Hiyo ndio inatuchelewesha walimu. Biashara mradi ni halali, fanya. Ukishapiga hesabu zako ukaona hapa natoka, fanya mwalimu. Kabisa. Tuingie katika biashara. Lakini tusicompromise muda wetu wa kazi. Masaa yetu ya kazi tuyatendee haki, lakini na biashara tuipangilie vizuri, tufanye. Na tusiwe watu wa biashara ndogo ndogo tu, mwaka huu, mwaka ujao, mwaka kesho kutwa, biashara ndogo ndogo tu. Hapana. Biashara lazima ikue. Tukope mikopo ya kibiashara. Tusikope ile mikopo yetu ya kawaida. Kijijini kule unakopa unanunua generator ya nini? Si nunua sola. Alafu endelea na mambo mengine. Mbona ukishafunga sola karibu hata miaka 10 haibabaishi. Na tunaleta umeme na kadhalika. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wangu mkubwa sana ambao ningependa niwaachie, wa kujishughulisha sana na masuala ya kiuchumi. Sasa utapitia mlango gani katika masuala ya kiuchumi ni wewe mwenyewe. Kama ni kilimo, kama ni ufugaji, kama ni biashara ya moja kwa moja, kama ni nini, wewe mwenyewe mwalimu. The sky is the limit. Mwalimu, mshikamano daima. Nimalizie kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Chama cha Walimu na uongozi wote kwa mara nyingine kwa kunikaribisha tena. Asanteni sana.
Asanteni sana na karibuni Dodoma.
Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.